Zungumza na mmoja kati ya watu ambao wao wameweza kushinda. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya vizuri sana katika nusu fainali hii na hatimaye akachaguliwa katika watu watatu. Yeye pia amekuwa ni mshindi namba 1 ambaye ameshinda kwa max 70 chini ya 100. Amefanya vizuri sana. Pengine bwana, mambo vipi? Inakuwaje?
Kama kawaida.
Shosho.
Fresh.
Mbona kinyonge?
Sawa.
Okay, bwana, kwa niaba ya watazamaji wa IK Mziki TV, una lipi la kuambia katika safari yako ulikoanza mashindano haya mpaka kufikia nusu fainali na hatimaye kuelekea fainali?
Bwana, mimi nashukuru Rongoni Beach kwa kuandaa tamasha hili mpaka kufikia tulipofikia kwenye hatua hii ya nusu fainali na kuibuka kama leo kuwa mtu wa kwanza. Kwa hiyo hata walioshindwa wasijisikie unyonge, wapambane kutokana ni mapambano, na ipo leo ipo kesho, na wenyewe watafika kwenye nafasi kama hizi. Kwa hiyo ni maisha katika safari ya muziki, wote tunaendelea, tunafika huko.
Kitu gani ambacho kinakufanya kujiamini sana katika jukwaa?
Bwana, mimi nashukuru Mungu kutokana ni uwezo wote nilio nao na Mungu kunibariki kipaji hichi na mpaka kufikia katika sanaa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona wakati naimba ulikuwa unaonyesha style ya kunyanyua mguu juu, mguu juu. Hii ina style gani ya kunyanyua mguu juu?
Bwana, hizo ni style tu kwenye kusingeli kutokana ni muziki wa Uswahilini. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaangalia kwa wakubwa zetu waliofika mbele na sisi tulipofikia. Kwa hiyo yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tu.
Kwa wasanii wa Singeli ambao unafuatilia, ni msanii gani wa Singeli ambao unakubali zaidi na anafanya vizuri zaidi?
Bwana, mimi nawakubali wasanii wengi wote tu walionitangulia na wakubali mbele yangu.
Wito wako ni upi kwa washabiki wa Singeli ambao wanaendelea kufuatilia na wanategemea kuona kitu kipya kutoka kwako?
Bwana, wategemee vitu vingi sana. Yaani vitu vingi pia vipo vingi sana, na watarajia mambo mazuri kupitia mimi na kazi zangu zote nitakazoachia kupitia YouTube channel, TikTok, zote ataziona. Watarajie vitu vingi tu kupitia TTalent MC. Yani TTalent kama TTalent ana mambo mengi juu yao, watarajie vitu vizuri kwa upande wangu.
Mwanangu, verse moja tu ambayo ulifanya vizuri sana, verse moja tu.
Ukipata nafasi ya rahu we nipigie, ili unambie kirofanya unikimbie. Utasha mapenzi nilokosa kwako wewe, ndo umekufanya umtafute mwingine we, umenipa mawazo.
Umetisha sana mwanangu. Bwana, hongera sana mwanangu.
Bali mjomba, nashukuru sana. Nakubali watu wa support zenu mashabiki. Kikubwa support kwa mashabiki, watusaidie kusupport kuinua muziki wetu na sisi underground tufike kwenye maeneo makubwa kama watu wengine walivyofika.
Shukuru sana.
Nashukuru pia.